Nikisema uchawi ni uchawi, ila kama hujui uchawi na hujai kukutokea, ukiambiwa utaleta imani zako na utaleta maneno mengi, lakini likikukuta utajua uchawi upo.
Watanzania wanaweza kujiuliza baada ya kusikia maneno yako kwamba wewe ni mtaalamu na uligundua kuwa Hawa anaumwa na ukajua kabisa kwamba kinachosumbua ni uchawi na ukamtibia.
Yeah. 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 Ndio. Ndio.
Swali linaweza kuja, kwa nini hakupona completely kipindi uko kwako wakati ulivunja maagano yote?
Naam. Safi, swali ni zuri sana. Swala la matibabu ya nguvu za ulimwengu wa giza pale mwanzo, kabla hawajaenda hospitali, ilitakiwa ipite katika nguvu za mitishamba na nguvu za ulimwengu fulani, ila kwa sababu mimi sikuwepo au washauri wazuri hawakuwepo, usiseme washauri wazuri, labda tutakuwa tunawakosoa, ushauri mwingine haukuwepo, akaenda hospitali. Kwa sababu swala ukilipeleka hospitali ukafanyiwa operation, hakunaga miujiza ya kuweka ngozi nyingine au utumbo mwingine, ila kutokana ile operation ilikuwa inagusa ile nyama, sawa. Ndio maana Hawa ilikuwa anapata maumivu na vile vile hata usaa kutoka. Maagano nikisema ni vitu ambavyo vilikuwa vinazunguka katika maisha yake, yani vile vitu vipo kwamba vitamuharibia. Mimi nilivivunja na nikavikata, na hata wao niliwaambia na uhalisia wanaujua.
Kama mganga ambaye uliwahi kumtibia Hawa, unakubali kwamba kifo cha Hawa kilisababishwa na nguvu za kichawi au nguvu za giza?
Yeah. Nisikilize kwa makini, mimi naongea kwa herufi kubwa. Huo ni uchawi. Hemu nielewe, na kama una akili timamu mtu uelewe. Uchawi upo bro. Mungu yupo bro. Na katika hii dunia huwezi kujua uchawi, huenda ikutokee kwa ndugu yako au ikutokee we mwenyewe, lakini nguvu za kichawi zipo, nguvu za majini zipo.
Ndio. Na labda ulivyoona, kwa sababu umesema kwamba wewe unaona, ulivyomtazama Hawa na kumuona, ulijua sauti ya kwamba kweli aliyemtendea Hawa hicho kitu ni nani?
Ndio, ndio ninajua pase, lakini sitosema ni nani, lakini katika rada za nguvu ninazoona, kuna niliona kabisa ni jinsia ya kike na watu ambao wako watatu walikuwa nyuma katika jinsia ya kike. Kwa hiyo hatuna haja kusema kwenye mitandao hapa, mwisho wa siku tutawapa maneno waganga feki, maana sio kila mganga anaweza akajiamini akaja hivi kusema. Unaposema lazima uwe na uhakika. Mimi nina uhakika, nina nguvu, najua, ndio maana nasema.
Sasa hapo tugusie hapo hapo kwenye waganga hapo. Kumekuwa na waganga wengi sana hapa Tanzania na wapo baadhi ya waganga, labda nimsemee mganga Dr. Manyaunyau. Yeah.
Subiri kwanza. Manyaunyau sio mganga. Nisikilize bro.
Ni nani?
Msipende kuwapa watu vyeo. Manyaunyau anapenda kuitwa mganga ila sio mganga. Maana ya mganga ni uganga ulionao katika mwili au katika shughuli zako. Ukiniambia Manyaunyau ni mganga, kaishamtibia nani au alimpa nani dawa akafanikiwa, nitafutie mmoja.
Kwa hiyo tumuite nani sasa?
Yule muite shabiki wa mganga.
Sawa. Amekuwa akikuzungumzia mara kwa mara kwa matendo yako.
Ndio.
Wewe unamchukuliaje Manyaunyau?
Yule acha nizungumzie, mimi ndio habari ya Dar es Salaam, namsumbua, namuumbua na nataja siri zake, lazima nizungumzie na ninapenda nizungumzie. Kwanza mimi ninavyomzungumzia nampeleka mjini. Alikuwa kasaulika. We Manyaunyau umemjua si baada ya mimi kumuongelea? Si alikuwa kasaulika? Ukileta mazingaombwe unapotea, ukweli unaishi, uongo unakufa. Hii dunia hainaga siri. Unanielewa mwandishi? Tuendelee na maswali ya msingi. Huyo kashapotea. Twende maswali ya msingi.
La mwisho tu la kumalizia, mitandaoni kulikuwa na rumors nyingi ambazo zilikuwa zinakuhusu wewe kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inakuhusu wewe.
Ndio.
Vipi ile kesi imeendeleaje na unawaambiaje mashabiki zako au unawatibia unawaambiaje?
Sasa iko hivi, unapokuwa umefanya kesi, ina maana utapata hukumu kutokana na kesi. Unapokuwa umesingiziwa au watu wanafanya uchunguzi, ni haki ya kila nchi au serikali yoyote kufanya uchunguzi. Huyu je, yanayosemwa ni kweli? Kama sio kweli utakuwa huru. Kama ni kweli utahukumiwa. Yale ni maneno ambayo walihisi, lakini wenye chuki wakaingia mule kunichafua. Bahati mbaya wanaona aibu. Nishasema mwandishi, ukweli unaishi, uongo unakufa. Kwa hiyo kama ukweli huwa unaishi, ila uongo unakufa. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa mimi na nitaendelea kuwatibia watu, na mimi ndiye niliyefanya waganga hadi wakubwa saizi wanaonyesha dawa. Niambie miaka nyuma alikuwa wapi? Mimi simekuja juzi. Sasa wewe ujiongezi, yani hujalogwa kabisa mganga, usomi picha, hata daftari ulioni. Yaani unaona wazi, na wenye akili timamu wanajua wivu. Ukiingia ukawa na maendeleo makubwa, Watu unawashtua kwa sababu wanaamini kila mganga anatakiwa awe maskini. Mtu unakuwa maskini kwa sababu uganga wako unakuwa wa ujanja ujanja. Mimi uganga wangu umenyoka na kutibia unafanikiwa, watu wanakuja. Kwa nini nisiwe tajiri blaza?
So kwa sasa huduma zako zinapatikana wapi labda?
Mimi niko pale pale, nimerekebisha pale kwangu, niko pale Pugu kwa Rais 07 0766646521. Sawa, nina ofisi yangu na ukija haina haja ya kunihadisia. Ninakuambia matatizo yako, na hata kwenye live wanaonijua wananijua. Hii ndio maana homa ya jiji waganga lazima wanichukie. Mtu kwenye live unaweza ukamwambia kama unamjua. Ukiona mganga kafanya hivyo kawapanga watu nyuma, mimi siwapangi watu, nimenyoka. Ndio maana unaniona mpaka leo.